Yetu iko mahala ambapo sasa tunahitaji kukubaliana kwamba Watanzania wana maisha magumu, na maisha haya magumu niseme, au umaskini wa Watanzania au unyonge wa Watanzania unalazimishwa na watawala kutokana na mali na rasilimali tulizonazo ndani ya nchi yetu. Tukianza kutaja rasilimali tulizonazo hapa Tanzania, tukasema kwamba kila mmoja aweze kuingia kwenye rasilimali, kila mmoja atalipwa mshahara na kila mmoja ataishi vizuri, na hata huduma za afya watu watatibiwa bure, elimu mashuleni watu watapata bure, kwa sababu tunazo rasilimali. Ukizitaja unaweza ukataja wiki mbili ambazo zinaweza zikaisaidia kabisa nchi hii tukaondokana na umaskini na kuwaita watu ni wanyonge, mara watu ni masikini. Hamna mnyonge nchi hii, hakuna masikini nchi hii. Watu wanalazimishwa na watawala kuwa masikini, kuwa wanyonge. Sasa kwa sababu tunaitwa wanyonge, na kuna msemo wa Kiswahili unasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake, yaani ukishawaita watu ni wanyonge, haki mpaka upende kuwapa. Lakini mtu akiwa maskini, kazi yako wewe ni kumkwamua, kumtoa kwenye umaskini na kuweza kumfikisha kwenye hali nyingine, kwa sababu maskini mara nyingi anajua sana, ila amekosa tu uwezeshwaji wa kuweza kuwezekana kwamba labda nifanye biashara ya kuuza juisi, lakini hiyo fedha ya kuuza juisi anakuwa hana. Huyo ndio maskini. Mnyonge ni yule wa kunyongwa tu, yaani ukitaka ndio haki unampa, na ndio watu wanaitwa wanyonge. Yaani ukitaka haki utampa, usipotaka haumpi. Hatuwezi kuongoza wanyonge, hii tuondokane nayo. Hatuwezi kuwa tunaongoza wanyonge ambao ukitaka haki mpaka upendo ufanyeje? Uwape. Sasa hebu ona wale wanyonge. Leo wanyonge wengi wanaitwa mamachinga. Wametengenezewa vile vitambulisho vinaitwa vya wajasiria mali. Sasa hebu shangaa. Wale kuna mamachinga wengine huku mijini wana mitaji mikubwa kabisa. Ukimwangalia mtaji wake unafika milioni 10, 15, milioni 5. Umeona vizuri eh? Anapewa kitambulisho cha shilingi 20,000. Sasa inakuja sasa kwa mama muuza karanga ambaye ana karanga za shilingi 2,000 kilo moja, na yeye anaambiwa alipe kitambulisho cha shilingi ngapi? Elfu hivi hivi. Huu uwiano uko wapi? Huyu mnyonge unataka kumuondoa huko, unamuita mnyonge. Mimi hapa nasema sio mnyonge. Huyu mnyonge unawezaje kumuondoa kwenye karanga anauza kilo moja ya shilingi 2,000? Hivi ni paketi ngapi atazitengeneza mpaka zifike shilingi 20,000 akuletee? Na huyu mtu unakuta ameacha watoto kule nyumbani wanamtegemea akauze kilo moja ya karanga, anunue labda robo kilo ya unga, aende nayo nyumbani kwake, aende akawasonge. Na unafika unamnyakua karanga zake, unanyakua unataka shilingi 20,000. Kiukweli mimi nasema kuna watu tunapaswa kuwagawanya kwamba hata Mungu alipoleta zaka, zaka ndio kodi. Mungu alipoleta kutoa zaka alimaanisha kwamba unapotoa zaka ni tajiri, unatoa ili iende kwa nani? Kwa maskini. Sasa sisi tumekosea kabisa, tunakusanya kodi kwa wale ambao hawapaswi kukusanywa, tunaenda kutumia sisi, tutakula cha mwino, tunakula wapi? Sisi tunafurahia kabisa, tunazila kodi za wanyonge. Mnyonge ambaye hata sasa hivi ukipita pale unamkuta yuko pale anaombaomba, wewe unakula kabisa, unafurahia, umechukua hela yake shilingi 20,000, anauza karanga kilo moja. Huu sio uungwana na hii sio sawa. Na sisi kama chama cha ADC, yani wakinipa kesho mamlaka, kwanza hizo 20,000 zote nafuta kodi, yani pakupata kodi nchini sehemu nyingi mno. Hizo zote tunafuta, watu wafanye biashara hizo kwa uhuru. Lakini pia huwezi kusema machinga unamdai shilingi 20,000 alafu umemwacha barabarani, sehemu ambayo muda wowote anaweza akapata ajali akagongwa na magari. Sasa sisi tunasema nikipata nchi, mamachinga hawa watabaki katikati ya miji. Wasifikiri hizi sera tulikuja nazo sisi, ila wao unajua wana tabia kudaka. Yaani wametufanya sisi tunafanya research alafu wao wanachukua na wanashindwa kuzitimiza inavyotakiwa. Sisi ndio tunazitafuta hizi sera kwa bidii na Mungu alivyotujalia. Sasa wao wakizidaka hawajui kuzitengeneza. Sasa mamachinga wanisikilize. Tukipata nchi, machinga atabaki katikati ya mji. Lakini atabakije? Pale katikati ya mji tunazo nyumba za msajili maeneo mengi nchini. Kwa zile nyumba tukavunja nyumba hata 10. Tunajenga pale matching complex kubwa. Machinga anabaki katikati ya mji. Tena ikiwezekana, kwa sababu unajua wanasema hata kuku ukimwekea kwenye sahani lazima amwage. Kwa sababu wao wamezoea kumwaga mwaga chini, tusijenge gorofa. Tujenge tu ili moja kwa moja na gorofa ya pili juu, ili mtu asiangalie kwenda wapi gorofani, kama wanavyopata hapo shida na wameshindwa kufanyaje? Kufanya biashara. Si ndio jamani? Kwa pale sasa sisi tutajenga hiyo katikati ya mji. Leo wanakusanya shilingi 20,000 zao, lakini mazingira ya kufanyia biashara zao pia ni magumu, jua lake, mvua yake. Unakuta mtu dada wa watu alikuwa ni mweupe, akienda pale barabarani ndani ya wiki moja utafikiri amemwagiwa mkaa oili kwa sababu ya kushinda kwenye jua. Kwa lazima tuwe na utaratibu mzuri kwamba tunapochukua hela za hawa ni lazima tuwe na utaratibu angalau wa kuwasaidia na wao waweze kufanya biashara vizuri. Ndugu zangu waandishi, naomba tuelewane, kuna jambo moja muhimu sana. Kama mnavyoelewa, baada ya awamu ya 5 kuingia, walikwenda kwenye ukaguzi wa vyeti feki na vyeti vya kugushi. Yaani kuna vyeti kuna vita feki na vya kugushi, yani kuna vile vyeti mtu alisoma kwa jina la mtu na kuna vyeti ambavyo mtu amefanyaje? Amegushi. Wakaenda pale wakawaondoa wale watu, lakini hawa watu huko nyuma waliajiriwa kwa misingi.
Kwa sababu watu wakikutangulia, mimi kwa mfano nikiwa katibu mkuu leo hapa, nimemkuta katibu mkuu huyo hapa, si ndio hivyo? Kuna misingi hapa alishaianzisha, inaendelea vizuri. Ukifika lazima kwanza ukae naye umuulize kwa nini ulikuwa unafanya hivi? Hapa umefanyeje mpaka imekuwa hivi? Sasa wale watu wameondolewa kazini, kuna wengine walirudia kwa majina ya watu. Kama mnakumbuka, kama kuna watu wazima hapa kidogo, miaka ya nyuma sekondari zilikuwa chache sana. Kwa hiyo mtu kushinda ilikuwa ni bahati. Kwa hiyo akifeli anarudia darasa. Na huwezi kuandikishwa kuanzia darasa la 7. Maana lazima upate jina la nani? La mtu mchovu aliyechoka kufanyaje? Kusoma shule, ndio uende pale na wewe ukafanyeje? Ukaanze kusoma. Sasa hao watu amesoma mwenyewe darasa la 7 amelimaliza, kafanya mtihani amefaulu, ameenda sekondari, ameenda chuo, kasema profession yake kama ni ya udaktari, kama ni ya uinjinia, kama ni ya nini, si ndio hivyo? Ni yeye. Amekuja amekuwa labda daktari, labda amekuwa mkunga, labda amekuwa nani. Hawa watu wanaitwa watu wamegushi vyeti, aidha watu wenye vyeti bandia. Hapana. Hapana, huyu mtu alisoma mwenyewe. Na waahidi wale wote waliotumuliwa kazini kwa kisingizio kwamba wana vyeti feki wakati walisoma wao, tutaangalia waliosoma wenyewe. Kama walisoma wao kwa kweli wenyewe, hawa watu watarudi kazini mara moja, na hela zao zote ambazo hawajalipwa tutawalipa, mishahara yao kuanzia waliposimamishwa tutawalipa. Hatuwezi kuwanyonya watu wamefanya kazi miaka, tena wengine kwa na stafu, mwingine kastafu jana, mwingine anastafu kesho kutwa, hela zao hawajapewa mpaka leo. Hatuwezi kukubaliana na nchi kuendeshwa kwa misingi ya kuwanyanyasa watu, kuchukua hela zao alafu unashindwa kuwalipa. Mtu amefanya kazi miaka labda 35, labda kafanya kazi miaka 40, amestaafu leo, afa nasikia kesho kwamba alikuwa na cheti feki. Walio kuwa kwenye hiyo hali, kwanza nawapa sana pole, na wale ambao walipata pressure pia nawapa pole, na kuna wengine walipata matatizo, walizikwa kwa sababu ya kupata pressure. Kuna watu walizikwa, hao Mwenyezi Mungu awarehemu, lakini hela zao za pensheni tukiingia madarakani zitakwenda kwenye familia zao, ziende zikasaidia watoto wao. Hizo ndio hela za maskini, sio za mnyonge. Mnyonge huwa, yani mnyonge ukimnyonga ukitaka kumpa ndio wewe mwenyewe. Sisi hatuna wanyonge, sisi tuna maskini kwa kuamua. Mnyonge ukimnyonga maana yake unamtafutia haki wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaombe sasa kwamba taarifa hii ifike kwa wale wafanyakazi walioachishwa kazi kwa misingi hiyo, na sisi tunajua kweli walisoma wenyewe. Tutawarudisha kazini, watafanya kazi na marupurupu yao yote na hela ya usumbufu tutawalipa. Ndugu waandishi, yako mambo mengi sana ya kusema. Kuna upande wa elimu. Leo kama mnavyoona shule ni nyingi, lakini watoto ni wengi, madarasa ni pungufu, madawati ni pungufu, walimu ndio usiseme kabisa hatujaajiri, kwa sababu ya kuwafukuza wale mpaka leo hatujaajiri. Kwa unawezaje kupunguza watu kwenye idara zako na usiongeze watu wa kuja kuziba ule mwanya? Kwa tunataka sasa tuambie walimu, watumishi ambao hawajaajiriwa, kuna vijana wetu wamemaliza vyuo, ajira zipo nyingi, serikali haina watumishi toka ilivyowaondoa wale 13,000 mpaka leo haijarudisha watu 13,000, haijarudisha. Tunataka tuwarudishe watu kazini, tuwapandishe madaraja ambao hawajapandishwa madaraja. Kuna watu walipandishwa madaraja wakashushwa, walimu hao. Yaani amepandishwa leo, baada ya wiki shusha huyo, wakashushwa. Hiyo yote ni kuogopa kuwalipa mishahara mizuri na kuwaongezea posho zao. Sasa hiyo hatuwezi kukubaliana nayo, kwamba hawa watumishi ndio wajenzi wa nchi. Hakuna mtu kama mwalimu, hayupo. Hakuna mtu kama mwalimu. Kwa hiyo niwaombe kwamba tutakwenda kuajiri wafanyakazi, tutakwenda kurudisha walioondolewa makazini, watu waweze kufanya kazi na amani kwenye nchi yao. Hebu shangaa waandishi wa habari, siku hizi imekuwa ni kawaida. Yaani mimi kama leo hapa nikitangazwa kuwa rais, inawezekana nikaenda tu jukwani nikaambiwa tu huyu alikuwa anafanya hivi na hivi, fukuza kazi, unaajiri hapo hapo. Sheria gani hiyo? Yaani majukwaa yanafukuza watu, majukwaa yanaajiri watu. Sijawahi kuona, ni nchi ya Tanzania peke yake. Unaweza kumfukuza mtu jukwaani, ukaajiri mtu jukwaani, umemwapisha, na nafasi zenyewe bahati mbaya za kuapisha. Za kuapisha, yani unamteua mtu hujamwapisha, unamwambia anza kazi sasa hivi. Hatuwezi kwenda na utaratibu huu. Lazima tuelezane kweli, na ndio maana nawaambia waandishi, leo nimekabidhiwa fomu hapa. Nimeombwa niende Chato nikajazie, ndio sehemu ya kwanza. Naenda Chato. Yaani nikitoka hapa leo nitalala Chato. Na kwenda Chato ndio sehemu ya kwanza na kwenda kupata wadhamini. Sijui kwa nini wameniita wana Chato. Wanajua mimi nikifika watanijazia fomu zangu nitarudi. Inawezekana nikapata wote 200 huko. Alafu kwingine tukaongeza ongeza. Kwa hiyo nikitoka hapa naanzia Chato. Na kwenda kujaziwa fomu zangu na wanachato wameniomba. Na hivi nilivyokuwa njiani nakuja wananiambia jamani, wahi kalete fomu tujaze haraka haraka. Uende ukawe rais utusaidie. Inawezekana kuna mambo yamewachosha. Kwa ndugu zangu, hali ni mbaya, mambo ni mengi, na lazima tukubaliane kwamba nchi yetu iko sehemu mbaya sana kwenye hali ya maisha Mtanzania. Uchumi tunaambiwa ni tuko uchumi wa kati, tena ule wa chini, si ndio hivyo? Uchumi wa kati wa chini maana yake hapo World Bank inakuondoa kwenye mikopo.
Yaani unajiita una uchumi wakati wa Tanzania huo uwezo wa kula tu kwa siku. Hata nyinyi hapa waandishi wa habari naweza nikauliza nani ana uhakika kama asipofanya kazi ndani ya wiki nzima kanaweza akala? Hakuna. Hakuna. Tuwezane tu kweli nyinyi wenyewe hapa kwamba ukikaa tu nyumbani ndani ya wiki nzima kama unaweza ukaendelea kula, hakuna. Alafu unaambiwa kwamba uchumi tumefikia uchumi wakati. Wakati huo unasema uchumi wakati, Mtanzania huyo huyo hana uwezo huo kwa wakati huo. Hatuwezi kuipeleka hivi nchi. Sasa mimi najiuliza hivi, Mheshimiwa Katibu, na uchumi wakati na wenyewe huwa unapelekwa pelekwa kisiasa siasa hivi eti? Sababu mimi sioni huku chini kama upo, sisi tunapita tunatoka kwa watu huku chini. Siuoni kabisa. Sijauona. Watu wana shida huko chini. Watu wana shida huko chini, watu hawana waka wa kula. Unasema uchumi umefikia wakati. Leo kuna vitu vibaya katibu vinafanyika vinaniumiza sana. Nilikuwa na siku moja nilikwambia tuko kwenye RCC mkoa fulani, tukaingiza hoja kwamba mimi nikaomba kwamba jamani, hivi kwenye mkoa huu niliopo mimi ni kwa nini watu wanateseka pale hospitalini, akienda kuchukua maiti wake na unakuta mtu hana uwezo wa kumlipia yule maiti, si ndio hivyo? Anaambiwa kwamba huyu maiti huwezi kumchukua mpaka umlipie kuanzia kitanda kila kitu. Sasa unakuta yule mtu aliyefariki ndo alikuwa tegemewa na hawa. Alafu hawa tegemewa sasa unakuta ni mama tu wa nyumbani, si ndio hivyo? Mume wake kafa, hana uwezo wa kwenda kuiokoa ile maiti. Na saa nyingine anadaiwa milioni 4, milioni 3, milioni 5. Hivi kwa nini tusiwe na utaratibu? Kama tunaweza tukasherehekea sherehe kama ya jana pale kubwa yenye kutumia mabilioni, hivi kwa nini tusiwe na utaratibu wa kuachia maiti wetu bure? Na bahati mbaya nilipoisema siku ile Kishimba kaidakia, na ndio bana ukidakia hoja hizi ambazo hawazijui, hawawezi kuzitengeneza vizuri. Hawawezi kabisa. Kuachia maiti bure sio kazi ngumu tu bwana. Huyu mtu alitumikia taifa hili miaka mingi, amelipa kodi miaka mingi. Hivi tukipunguza kwenye hela zake zote za kodi tukamwachia akaenda akazikwa salama na watu wakazika vizuri wakarudi majumbani kwao, kuna shida gani? Sisi nikiwa kesho kutwa Mheshimiwa Rais, sababu unajua nchi ina pesa na watu wasikudanganye. Nchi ni tajiri kabisa, imepitiliza. Huu tajiri ambao wameuona wao ni mdogo sana. Sisi tunaona utajiri mkubwa zaidi ya hapo. Upo. Tuna rasilimali nyingi sana. Tutawasaidia watu. Siku moja imetokea jambo hospitali moja, sihitaji jina. Kuna mtu alitoka Kigoma akampeleka pale mgonjwa. Yule mgonjwa amekaa pale akaja akafariki. Akawa anadaiwa milioni 3,400,000, aliiacha maiti na wakamnyima. Na baadaye wanazishika, yani ujifikirie, wanazing'ang'ania maiti lakini baadaye wanazizika wenyewe. Sasa mnang'ang'aniaje afu mnazika wenyewe? Kwa nini huyo mtu msimpe tu maiti wake akazika kama mnaweza kuzizika nyinyi wenyewe? Tena hazizikwi kwa heshima kama mnavyojua wanavyozika wale watu. Mnajua utaratibu wao. Ni dumbukiza dumbukiza dumbukiza, hawajui mguu umekaa huku, mkono umekaa huku, wamemaliza kazi yao. Lazima tuheshimu marehemu wetu. Lazima tuheshimu marehemu wetu. Hatuwezi kuacha watu ambao hawana uwezo wakashindwa kwenda kuchukua maiti. Lakini jambo lingine ni kuwa na huduma ya afya. Kwamba huduma ya afya tunataka mama mjamzito mpaka na mtoto wake wa miaka 8 wapate huduma bure. Wazee kuanzia miaka 68, 65, sio mpaka awe na kitambulisho. Ukimwona tu unamjua. Sio mpaka awe na kitambulisho. Wewe akifika wewe andika, mtibu, aende. Ndugu waandishi, yako mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu muda nao ni mfupi na mnaweza kuwa mnaenda kwenye matukio mengine mbalimbali, na ninaamini kama Watanzania watanisikiliza vizuri, kama Watanzania watanisikiliza vizuri, rais wao niko hapa. Kama watanisikiliza vizuri, mimi siku moja nilikuwa nasema hivi, serikali ya Chama cha Mapinduzi inakuwaje inazidiwa akili na mbu? Unajua, nikupe kitu na maprofesa sio wamefanya hiyo research. Hivi unajua mbu akishaona huyu mtu kafa nani hamdandi tena kumnyonya damu. Hadandi. Kwa hiyo mbu anamzidi serikali, mbu anaizidi serikali ya Chama cha Mapinduzi akili kabisa. Mbu huyo huyo mbu. Yaani marehemu akifa hanyonya, anajua hapa hakuna damu. Lakini CCM mtu akifariki inanyonya na damu, inataka na kodi kwa marehemu. Haiwezekani. Haiwezekani. Tunayasema kwa uchungu kwa sababu ndio mambo yanayoendelea ndani ya nchi yetu. Alafu akitoka hapo anajitapa, sisi watu wa wanyonge. Mnyonge gani? Ambaye unamuongoza, ambaye mnyonge huyo huwezi kumsaidia, mnyonge gani huyo? Kwa hiyo tu niseme kwamba kutokana na muda naweza nikaishia hapo, na kama mtataka mambo mengine ninayo mengi. Nikianza kuongea sasa hivi kwa ninavyojua, kwa yaliyopo niliyoyabeba ndani ya kifua ya Watanzania, tunaweza tukaongea kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wale watakao wanapata nafasi wanaweza kuwa wananiita, tunajaribu kuchambua moja baada ya moja mpaka tutakapokuwa tumeimarisha nchi yetu. Lakini niwaombe sasa waandishi wa habari. Mheshimiwa, waandishi wa habari wanapata mateso sana. Na bahati mbaya wana hofu. Inawezekana hata mengine wasiandike haya. Hofu. Hofu mlionao waandishi wa habari ni kwa sababu hamna utetezi. Sisi ADC tukipata kiti cha urais, kuna waziri wa habari, tunataka tupate na waziri mwakilishi wa vyombo vya habari. Waziri mwakilishi wa vyombo vya habari, ili na nyinyi sasa katiba yetu ukisoma ile ilani yetu iliyopita, tulikuwa tunasema kwamba Waandishi wa habari watakuwa muhimili wa nne wa nini? Wa dola. Na ndio maana mnanyanyasika kwa sababu hamna muhimili wa nne. Lakini mkiwa mna muhimili wa nne msimtegemee mtu, kwa sababu sasa nafikia wakati yani mpaka ujibanze kwa mtu, si ndio hivyo? Yani ujibanze kwa mtu ndio uweze kwenda na wewe. Hapana. Mtalipwa na serikali, mfanye kazi za uandishi kwa kwenda kufanya utafiti. Siku hizi mfanye utafiti, hamfanyi. Nimuuliza hapa nani kafanya utafiti hata wiki moja iliyopita kwamba Watanzania wana maisha gani kule chini toka uchumi wakati umekuja. Nani kafanya utafiti? Hamfanyi, walikuwa wanafanya kina Mwangosi. Ndio walikuwa wanafanya utafiti. Lakini kwa sababu ya sheria mbovu, sheria mbaya mmeona, si ndio hivyo? Haiwezekani. Kwa tunataka tuwasaidie, tuwape muhimili wa nne. Ukiwa na muhimili wa nne wewe huguswi. Leo mahakama zinaingiliwa tu. Achia huyo, lipa. Wewe ushawahi kuona wapi hujumu uchumi anaachiwa? Si ndio mimi naona sasa hivi, yani sheria hizi, yani achia hujumu uchumi unaachia. Maana yake huyu amekombwa hela tu, hakuwa hujumu uchumi huyu. Tunakusanya hela kwa njia mbalimbali. Watu wa Bureau Change hapa hela ziko wapi? Yalienda pale malori akasomba hela za Bureau Change akabeba akapeleka, tuambiwi ziko wapi. Wale watu wamewatia umaskini, leo watakuwa maskini wa kutupa wakati walikuwa wameshajikwama kwenye nini? Kwenye umaskini. Leo hatuna ajira mitaani. Hatuna ajira mitaani. Mimi ningekuwa rais, sio kwamba ndege nisingenunua. Mimi ndege ningekopa. Kwa sababu Dreamliner moja inawezekana ikaenda bilioni mpaka 80. Sasa bilioni 80 ukiichukua ukaijenga viwanda, unaweza kupata viwanda zaidi ya 20. Unakuwa umeajiri vijana zaidi ya 150,000 mpaka laki ngapi? Mpaka 200,000 kwa bilioni hizo 80. Sasa leo unakwenda unanunua Dreamliner moja unaajiri watu 7. Hivi kweli hata ujifikiri kwamba hii Dreamliner moja ningekuwa nimekopa ikawa inajiendesha yenyewe ijilipe, na huku vile viwanda vinaleta kodi, si ndio hivyo? Tunakwenda tunalipa. Tusingekuwa tumetengeneza ajira kwa Watanzania kuliko kung'ang'ania Dreamliner moja, na tunafanya kazi kwa kutaka sifa sana. Jamani, tuache kazi za sifa. Hizi kazi za sifa zitatuharibia nchi. Kwamba kila kitu mpaka wakuona umefanya, huwezi kumaliza peke yako. Tupo na sisi nyuma yako tunakuja kumaliza haya. Ndio maana Kikwete kuna mara alifanyeje? Alikomea. Na Mkapa kuna mara alifanyeje? Alikomea. Sasa ndugu waandishi wa habari, niseme baada ya kusema hayo, niwaombe mnifikishie ujumbe huu kwa Watanzania kwamba rais wao muda sio mrefu leo anakwenda kuanzia Chato. Kesho asubuhi nitakuwa Chato na kwenda kujaza fomu zangu. Nikitoka Chato na kwenda Zanzibar kwenda kujaziwa, nikitoka hapo naendelea na mikoa mingine. Kwangu nitakwenda mwishoni, mtaona mziki wake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.